Karibu katika mafunzo ya maboresho ya nyenzo ya kufanyia maoteo ya bidhaa za afya nchini iliyoboreshwa katika mfumo wa LMIS. Ili kuanza, utaingiza taarifa zako kwa maana ya username na password, kisha utaweza kulogin katika mfumo. Baada ya kuandika taarifa hizo, utalogin na kufuata hatua zile zile ili kufikia hatua ya create or authorize forecast ili uweze kuona fomu ya maoteo kama ilivyo kawaida. Utaweza kuona taarifa za kituo chako kwa maana ya facility code, facility name, mkoa na taarifa zingine kama ilivyozoeleka. Kwa sasa mfumo una maboresho mapya. Mfumo una analytical tool ambayo inakuwezesha kupitia na kuhakiki ubora wa matokeo yako. Utaona kitufe cha validate ambacho ukibonyeza kitakupeleka katika hiyo analytical tool. Kwa sasa hautaweza kukusanya maoteo bila ya kupitisha kwenye validation. Kitufe cha confirm hakitabonyezeka mpaka pale ambapo utakuwa umefanya validation. Baada tu ya kufanya validation ndipo utaweza kukusanya maoteo yako na kitufe cha confirm kitaweza kubonyezeka. Ukibonyeza kitufe cha validate utaingia kwenye analytical tool yetu kama inavyoonekana. Katika kurasa ya analytical tool utaweza kuona taarifa za kituo chako kulingana na fomu yako ya maoteo. Utaweza kuona facility code, facility code, facility name, facility type, facility ownership na location ya kituo chako. Vile vile kuna filters ambapo utaweza kufilter kutokana na program, vile vile kutokana na category na pia kwa subcategory. Mfumo una dashboard mbalimbali ambazo ziko inbuilt kwenye analytical tool. Kuna dashboard inayoonyesha gharama jumuishi ya maoteo. Pia kuna dashboard inayoonyesha idadi ya bidhaa zilizootewa. Vile vile unaweza kuona idadi ya bidhaa zilizootewa kwa kujirudia. Ukibonyeza kitufe hicho utaweza kuona bidhaa ambazo ziliotewa kwa kujirudia na kupitia kila moja. Utaona part number ya dawa hii sawa sawa na product code pamoja na jina la bidhaa na idadi ambayo uliotea kwa kurudia. Ili kufanya marekebisho katika fomu ya BUQ, utakopi product code ama part number, kisha utarudi kwenye fomu ya BUQ, utabonyeza kitufe kilichoandikwa back ili ukurudishe kwenye fomu ya BUQ. Katika fomu ya BUQ utasearch bidhaa hiyo na utabadilisha forecast demand kwa kuhamisha kiwango cha duplicates kwenye bidhaa moja. Kila unaporekebisha duplicates, idadi itapungua kwenye analytical tool. Kwenye priority items utaona idadi ya priority items ulizootea na ambazo ulitakiwa kuotea kwa ngazi yako ya kituo. Ukitaka kujua ambazo zina miss, utabonyeza ili kupata taarifa zaidi. Utapitia items hizo na kufanya maboresho kwenye fomu yako ya BUQ. Ukishuka chini utaweza kuona mgawanyiko wa gharama ya bidhaa zako ulizootea kulingana na makundi mbalimbali. Kwa chini utaona maelezo ya rangi kama inavyoonekana kwenye chart. Pia unaweza kuona taarifa hizi kwa chati za aina mbalimbali. Vile vile taarifa hii inapatikana katika jedwali. Utaona gharama jumuishi na asilimia ya gharama hizo. Ukishuka chini utaona jedwali linaloonyesha bidhaa 20 zilizootewa kwa wingi zaidi na bidhaa 20 zilizootewa kwa uchache zaidi. Taarifa hizi zinapatikana kwa namna ya charts pia. Ukishuka chini utaona bidhaa 20 zilizootewa na kuwa na gharama zaidi na 20 ambazo zina gharama ndogo. Taarifa hii inaweza kupatikana kwa namna ya chati ama katika jedwali.
Ukishuka chini kuna analysis nyingine. Hii ni discrepancy analysis table. Jedwali hili linafanya ulinganifu wa forecast demand yako kwa adjusted consumption, kisha inakupatia ratio yake. Hii ratio ni adjusted consumption kwa forecast demand yako. Pia utaona difference kwa kila bidhaa inayootewa, pia ratio yake. Ratio zetu zina rangi ili kuweza kujua kwa haraka bidhaa zako ziko katika ratio ipi. Kwa juu pia kuna analysis definition ya ratio, inaelezea nyekundu ni ratio ya ngapi hadi ngapi, njano, ya kijani na rangi ya pink. Na pia katika kila rangi unaweza kuona ni dawa ngapi ziko katika ratio hiyo. Ukishuka chini utaona analysis nyingine ya stock metric comparison. Hapa unaweza kufanya ulinganifu wa bidhaa mbalimbali kwa kuchagua indicator ya kufanyia ulinganifu. Kwa mfano, hapa tumechagua forecast demand na adjusted consumption kwa dawa ya abacavir sulfate. Utaweza kuona what was the forecast demand and adjusted consumption. Unaweza pia kubadilisha hizo metrics. Kwa mfano hapa nitaongeza verified annual consumption. Utaona graph chini imebadilika kama inavyoonekana. Pia unaweza kuongeza bidhaa, ukiongeza utaona mabadiliko. Analysis hizi utaweza pia kuzipata kwa namna mbalimbali, kwa chart ama kwa jedwali kama ambavyo inaonekana katika screen yako. Tukirudi kwenye discrepancy table, unaweza kutumia filter kujua ni dawa gani ama bidhaa gani ziko katika ratio ipi. Utachagua ratio husika unayotaka kuiona. Kwa ufupi, hii ndiyo analysis tool yetu iliyoongezwa kwenye mfumo. Kwa kipindi chote utakachokuwa unaandaa maoteo yako, utaweza kuingia kwenye analytical tool na kurudi kwenye fomu yetu ya BUQ kwa ajili ya kufanya maboresho. Aidha, kwa bidhaa ambazo zilikuwa ni missing products, unaweza kubonyeza kitufe cha add products ili uweze kuziongeza. Kusave kila unapofanya mabadiliko. Ili kukusanya, uta click confirm. Baada ya kubonyeza confirm, mfumo utakwambia unakaribia kusubmit maoteo yako na kuwa ulishafanya validation. Kwa hivyo uta click submit. Ukibonyeza cancel itakurudisha kwenye fomu yako. Kwa hivyo haya ndiyo maboresho mapya yaliyofanyika. Analytical tool hii inakupa mchanganuo wa data zako katika kituo kuhakikisha unakuwa na maoteo yaliyo bora zaidi.